Milioni 500 ziko wapi? Za Mbosso. Si ilibidi project yake ile na Yammy akitumia yale mashairi yako ilibidi alipe.
Hapana, nilimwambia tu milioni 20.
Milioni 20.
Milioni 20 tu.
20.
Lakini unajua saa nyingine mtu kama Mbosso milioni 20 hawezi kushindwa. Lakini Mbosso nimekuja kugundua ni mtu very humble. Saa nyingine unajua mtu anaweza akawa anatembea na Dulla Makabila. Watu wakisema, "Ah, jamaa anapenda mademu yule, tena anapenda wake za watu." Yani something about, you know?
Okay.
Kwa sababu you just hang out with somebody. It doesn't mean kwamba wewe una tabia kama za huyo. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwenye point yangu naweza nikasema Mbosso wakati ana hang out na watu wengine hakuwa na tabia nzuri, hakuwa approachable. Mbosso unaona, ni Mbosso namzungumzia.
Alipokuwa kwenye lebo au?
Lebo ya nguo au lebo gani? Me I'm talking about the people wale walikuwa na hang nao.
Ya music. Kwa sababu si ndo alikuwa na hang nao ndo ilikuwa nazungumzia music label WCB
Sijazungumzia lebo. Lebo ziko nyingi, kuna lebo ya nguo, lebo ya
WCB ndo alikuwa ana hang nao kwa muda kidogo.
ambako alikuwepo pale ndo alikuwa na hang nao.
Hapana, maybe hiyo ni labda me I'm talking about company.
Ah.
Company.
Ah, watu waliomzunguka.
I'm not talking about the brands.
Sure.
Okay.
Company.
Okay.
Company nayo inakuwa tatizo.
Ndo alikuwa anamfanya anaonekana.
Lakini anaonekana anashindwa ku reach the demands ambazo watu wengine walikuwa wanataka yeye azifanye. Sasa hivi amekuwa wazi, anaonekana. Kwa hiyo mimi ukisikia nimeimba na Mbosso nyimbo yangu, one of my songs nimeifanyia remix, usishangae. Hii ni business unajua, eh? Kama vile alivyosema yeye anataka kuimba wimbo wangu na Yammy. Vipi ni Yammy au Yanda?
Yummy.
Yummy.
Yami.
Yummy.
Yami.
Like yummy, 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 the food is yummy, something like okay.
Yummy, yummy. Eh.
Hiyo hiyo Yummy Food. Sasa Yummy Food na Mbosso there's two different brand.
Oh yeah.
Ndio.
Si umenielewa hujanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo that's why nikamcharge. Lakini tungeongea kama Mbosso na TID, we can go through some sort of agreement kwamba yeye atachukua.
Kwa tatizo lilikuwa Yammy.
Tatizo lilikuwa company. Lakini mimi nilifurahi sana Mbosso kunitafuta, kuniuliza kufanya nyimbo ya Siamini na msanii mwingine, sio kufanya na mimi. That was the problem. Ndio maana hata nikatoa demand mbaya, lakini anyways, sasa tuko sawa, tunafanya kazi.
Ah. Kwa maana mtu kumbe akitaka kurudia ngoma yako ni inabidi aimbe na wewe, sio akatumie yeye huko kwake.
Exactly. Hiyo ndio agreement.
Ndio sheria namba moja kabla ya yote.
Ndio sheria namba moja kabisa yani, na ukibisha na kufunga mtoto mdogo wewe.
Kuna ubaya gani?
Na kufua na kufunga, yani na kufua hapo hapo na kufunga.
Oya, mkubwa.
I'm the judge, the jury and the executioner.
Sa Switcher Baba, namzungumzia Quick Rocka. Ana ngoma amefanya na OMG inaitwa Watasema.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ile walifanya we haumo kwenye ngoma.
Ni kweli.
Walikulipa?
Ile niliokota.
Ah, bei gani?
Niliokota. Alafu siwezi kukwambia bei gani, mtoto mdogo wewe. Mbona hivyo bwana? Eh? Unajua huwezi amini, Switcher tulikuwa tunafanya naye kwanza project nyingi. And I was so humbled to work with him. Alinidanganya danganya, bwana tutafanya hivi na hivi na hivi, tukafanya hivi na hivi, lakini unajua what? That's my voice, that's my song.
Yeah.
Sure.
Automatically people will refer to me. Na wataenda kwenye original.
Ndio. Ndio.
Hicho ndio kitu tunafanya. Saa nyingine you have to do promotion on your songs in one way or another. Lakini sio season hii. Najua watu wengi wanataka kufanya. Mimi mwenyewe nimeshafanya some remix na wasanii wengine wa hapa Tanzania.